Mwanamke mmoja anazuiliwa na polisi katika kituo cha polisi cha Kabarnet kufuatia kukamatwa kwake kwa madai ya kumteka nyara mvulana wa miaka 2 kutoka Nakuru. Marion Chepsegon mwenye umri wa miaka 17 kutoka Tirindoini eneo la Osen katika kata ya Kabartonjo, Baringo Kaskazini, anashukiwa kuiba mtoto wa Caroline Kipnaigei kama Chichi Josephine anavyotueleza.
Polisi kutoka kituo cha polisi cha Kabarnet huko Baringo wanachunguza kisa ambapo mwanamke anadaiwa kumteka nyara mvulana wa miaka 12. Marion Chepsagon mwenye umri wa miaka 17 kutoka Teredonen huko Baringo Kaskazini anashukiwa kumwiba mtoto wa kiume wa Caroline Kipnaigei. Mtoto huyo alikuwa ametoweka kwa siku 2 kabla ya kupatikana naye Chepsagon.
Huyo msichana sijai kuwa na issue na yeye, like alikuwa tu poa, anakaa vizuri kwa nyumba. Ndio maana kumuona amepotea na mtoto nilikuwa kinda confused.
Kulingana na mama wa mtoto huyo, aliondoka kwenda kazini Jumatano saa 9 asubuhi kama kawaida, na baadaye jioni hiyo Marion ambaye alikuwa kijakazi wake pamoja na mtoto huyo walikuwa wametoweka na kisha akapiga ripoti katika kituo cha polisi cha Workers Patrol Base Nakuru.
Niliwacha saa 3 kwa nyumba, vile nimezoea kuacha. Around kitu saa 10, saa 10 na 11 ndio tunapigiwa na ulizwa kama najua kwenye walienda. Juu ya kuchukua mtoto mwingine kutoka shule. So ile kumpigia simu hakuwa anachukua. Vile tulikuja nyumbani tunamuuliza hiyo masaa tu around 5 6. Tunaulizia majirani watu ambao walitoka. Walitoka asubuhi na wakaenda, ndio walikuwa tu sawa. Nilikuwa nafikiria wako tu around. So mimi niliwatafutia area alionekana. Around saa 4 ndio niliamua kwenda kwa polisi.
Kamanda wa polisi wa kaunti ya Baringo Julius Kirago alifichua kwamba Chepsagon alidai alitekwa nyara, walakini viongozi wametilia shaka hadithi yake, data ya ufuatiliaji wa simu ikikinzana na madai yake, ikionyesha kusafiri kupitia Eldoret, Iten na hatimaye Kabarnet ambapo alikamatwa.
Jaribu kufuatilia msichana tangu juzi vile aliiba huyo mtoto. Ameenda all the way to Eldoret. All the way to Eldoret, na ndio baadaye akaja hapa na kuweza kushikiwa hapa.
Chichi Josephine, TV47.